Siku hii ya leo ikiwa ni siku moja imebaki, kesho itakuwa ni siku ya mwisho na kesho siku ya uchaguzi mkuu. Basi tumekuwa tukiendelea kuomba. Siku ya Jumamosi wa Sabato walikuwepo mahali hapa, lakini Waislamu wamekuwa wakiendelea kuomba na imempendeza Mungu sisi CPCT pamoja na baadhi ya madhehebu ya CCT jioni ya leo tukutanike kwa ajili ya kuwawakilisha Wakristo wengine kumwomba Mungu kwa ajili ya uchaguzi, uwe uchaguzi wa amani, uchaguzi wa haki, na hatimaye tuweze kupata viongozi ambao watakuwa ni msaada katika nchi yetu ya Tanzania. Tunachotamani sisi kanisa tuweze kupata viongozi watakaokuwa msaada katika nchi yetu, katika nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge na nafasi ya rais. Zaburi sura ya 72, nitasoma mistari michache inayoonyesha ni aina gani ya kiongozi ambaye tungemtamani wa Tanzania, tungemtamani na hata tunapoomba tungetamani kuwa na diwani, tungetamani kuwa na mbunge, tungetamani kuwa na rais wa namna gani. Zaburi ya 72 mstari wa kwanza unasema, Ee Mungu, mpe mfalme hukumu zako na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki na watu wako walioonewa kwa hukumu. Mstari wa 4, atawahukumu walioonewa na watu, atawaokoa wahitaji, atamseta mwenye kuonea. Mstari wa 12, kwa maana atamwokoa mhitaji aliyapo na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutamwomba Mungu kwamba atusaidie, atusaidie, atuwezeshe kuwa na amani na utulivu katika taifa letu la Tanzania. Uhuru mpaka wakati huu tunapoendelea katika taifa hili. Tazama Mungu wa mbinguni, mara nyingi adui alitaka kuleta vurugu katika taifa hili, lakini kanisa lako tulipokuomba wewe ulikuwa pamoja nasi, maana ile amani yako katika taifa la Tanzania ndiyo imetupa uhuru wa kuomba kwa miaka yote hiyo. Tunajua kwamba kama kukitokea na machafuko hatutapata nafasi ya kuomba kwa uhuru kama hivi sasa. Baba, tunakuomba kwamba katika maombi yetu tunapoomba leo, tunakutegemea kwamba yule Mungu ambaye ametuwezesha katika miaka yote mpaka hivi leo, Baba, utatusikia maombi yetu. Tunaomba rehema, tunaomba neema, tunaomba fadhili zako, tukitubu kwa ajili ya wale ambao Mungu wetu ambao shetani angeliwatumia kuwa vurugu katika taifa hili. Tunaomba rehema, warehemu na kuwasamehe, lakini pia tunasimama kinyume na zile roho ambazo zinaingia ndani ya mwanadamu ili kumwaga damu ya mwanadamu. Tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kila roho zote chafu, kila roho zozote za machafuko, kila roho zozote za wivu, kila roho zozote za hila, kila roho zozote za mitambiko na miungu na mambo yoyote mabaya ambayo yangeleta vurugu katika taifa la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na huku Baba tukikuomba ya kwamba kwa ajili ya uchaguzi huu ambao uko mbele yetu, tunakutegemea wewe mia kwa mia, kwa maana umesema lolote tunaloomba tuamini ya kwamba tunapokea nalo limekuwa letu. Tunapoomba amani, maana yake tumemaanisha kwamba Yesu ni Bwana wa amani, Yesu ni mfalme wa amani. Yesu, tunakuita kwa ajili ya uchaguzi huu upate kuwa pamoja nasi.
Jioni ya leo tumesimama katika viwanja hivi tukiomba sisi kanisa lako kwa ajili ya kuleta mahitaji mbalimbali, na saa hii tunaleta hitaji kwa ajili ya wagombea wote wa nafasi mbalimbali kuanzia udiwani, ubunge pamoja na rais. Tunaomba Katika jina la Yesu Kristo, nenda ukawasaidia matokeo yatakapokuwa yametangazwa, kila mmoja aweze kuyapokea na kukubali kwamba ndivyo ilivyotendeka. Wape amani, wape utulivu, ondoa hali ya mihemko na uondoe hali ya wasiwasi na uondoe hali ya hasira na uondoe hali za kuzira ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Tunaomba amani yako itawale nia zao, amani yako itawale akili zao, amani yako itawale hali ya maamuzi yao na utashi wao na hisia zao zote, kwa wagombea wote wa vyama vyote vya siasa. Bwana, tunakushukuru kwa neema yako na tunakushukuru kwa amani yako itakayotawala katika nafsi za wagombea udiwani, wagombea ubunge pamoja na nafasi ya urais. Tumeomba hivi na tumeamini katika jina la Yesu Kristo, yeye ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia bado siku moja na nusu lile ambalo liko mbele yetu katika taifa la Tanzania, kama alivyotamka watumishi wako, hata mkuu wetu wa wilaya ambaye ni rais wa wilaya hii, yale aliyetamka ametamka juu yetu, ili Mungu, wewe ndio uleta hawa viongozi, wewe ndio ulioweka wanadamu hawa. Imefika sasa wakati wa kupiga kura tarehe 28. Mungu, ni Jumatano. Ninaweka Watanzania mikononi mwako, kuanzia hapa Mwanza, mkoa wetu wa Mwanza na wilaya zake, mikoa yote ya Tanzania na wilaya zake. Shetani, ninakuangalia, huna kibali ya kuzuia wapiga kura na kuwadanganya wapiga kura, na wakala wasimama imara kwa kazi uliowateua, kwa sababu angalia, wewe ndio uliowapisha ili Mungu wafanye kazi kwa utulivu. Ninakwenda kinyume kule Mtwara ambaye adui ameshaingia. Ninajua Kristo, wewe ndio una majeshi. Najua tuna majeshi ya Tanzania. Jeshi wewe ndio ulio naye. Shusha majeshi yako ya mbinguni. Naelekeza mkono wangu Mtwara, pale Kitai, pale Newala, pale Mkunya, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo na majeshi yako ya mbinguni. Yesu Kristo, usimama na upanga wa mwana wa moto, ukiwamaliza wale waliokuja pale ndani, washindwe, washindwe. Yawezekana kwa sababu ya watu wawili watatu ndio wataka kuharibu uchaguzi huu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwenye viwanja furahisha, ninasambaratisha atakainuka na kuleta ila yote ya adui shetani. Baba, ninakushukuru, sijaomba kataa kunisikia. Naomba kama alivyotamka Mfalme Daudi, wewe ndio unayeweka wafalme, ndio ulioweka mfalme, na ninajua hata mfalme baada ya uchaguzi umekwisha mtangaza. Wewe umeshamuona tayari, umeshamtangaza ambaye mwenye amani. Nakushukuru Mungu kwa sababu umesikia, katika jina lako Yesu Kristo ambaye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na sote tuseme.
Uso wako tena kwa moyo wa unyenyekevu. Tunakushukuru sana kwa matendo yako makuu katika maisha yetu. Asante kwa sababu hakuna jambo linalotokea katika uso wa nchi usiolifahamu. Mambo yote yanafahamika katika mikono yako. Na sisi Mungu tunaamini kwa njia ya imani ya kwamba unasikia maombi yetu tunapokuomba. Neno lako linasema ya kwamba ni vyema kama nini ndugu wakae pamoja tena kwa umoja, ni kama mafuta yanayoteremka katika ndevu za Haruni mpaka katika pindo la vazi lake, na mahali hapo ndipo unapoamuru baraka. Tunaamini ya kwamba tukikaa kama taifa kwa pamoja, tukaheshimiana, tukapendana, tukasaidiana, tukahurumiana, baraka zako Mungu zitashuka kutoka mbinguni kwako na zitatufunikiza sisi sote, na kila mmoja anaitwa Mtanzania atabarikiwa kwa baraka zako nyingi. Mungu wa rehema, usikie maombi ya watoto wako. Tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi, tunaomba sana utusaidie kwamba tuendelee kushikamana kama taifa moja, Hata katika tofauti ya vyama vyetu tubaki kuwa taifa moja. Hata katika tofauti za kabila zetu tubaki kuwa taifa moja. Hata kwa tofauti ya itikadi na sera zetu tubaki kuwa taifa moja. Na hata baada ya matangazo yatakapotangazwa washindi, bado tubaki kuwa taifa moja. Tusaidie e Bwana, kwa sababu tuna Tanzania moja tu, hatuna nchi nyingine inaitwa Tanzania. Na kama Tanzania ndiyo nchi ambayo Mungu umeruhusu tuzaliwe na tuishi ndani yake, uilinde na uisaidie e Bwana, sisi pamoja na wakazi wake wote, ili kusudi Bwana hata baada ya uchaguzi huu tuendelee kubaki chini ya bendera hiyo moja ya taifa letu la Tanzania. Asante Bwana kwa sababu utatupa viongozi ambao umewakusudia mwenyewe, na ya kwamba kila mmoja ambaye umemkusudia kuwa kiongozi katika taifa hili atatimiza wajibu na majukumu ambayo Mungu yako katika moyo wako kwa ajili ya watu wako. Tunakutukuza, tunakushukuru, tunaamini ya kwamba Mungu utatushikilia kama taifa. Umeweka mipaka ya nchi hii, umeweka mipaka ya nchi hii na watu wake, makabila mbalimbali katika nchi hii. Mungu tusaidie kubaki katika umoja na mshikamano. Tunakuomba na kuamini ya kwamba umesikia maombi haya kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, na watu wote tuseme amen.
Baba, asante kwa mambo yote ambayo umelifanya taifa hili. Ni mengi yameshasemwa tangu ulipotujalia kupata uhuru mwaka wa 1961 na utusaidia kuendelea kwa amani. Dunia nzima imetambua kwamba Tanzania ni nchi ya amani, na hii imetokana na neema na ulinzi wako, na imetokana na kutupa viongozi walioheshimu neno lako na waliokuwa na mahusiano mazuri na wale waliokuwa wakiwaongoza. Asante Bwana, na sisi tu mashahidi kwa kushuhudia jinsi ambavyo viongozi wetu wa serikali wamefanya, na hasa katika awamu hii ya tano. Tumeona hata katika janga lililotukabili la korona, Bwana ulisimama na ukamuinua mtumishi wako, akaliambia taifa kupitia viongozi wa dini ili sauti zetu zipazwe mbele zako. Baba, ulisikia, maana wewe ni Mungu unayesikia maombi ya watu wako. Asante kwa ajili yao, asante kwa miradi ya maendeleo ambayo tumeiona katika nchi nzima. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya viongozi wasaidizi wake ambao ni pamoja na mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa tarafa na kata na viongozi mpaka ngazi ya shina. Wote Bwana katika awamu hii wamekuwa wakifanya kazi na tunashukuru. Asante kwa ajili ya watumishi wako wajumbe wa msalaba ambao kutokana na amani nchini neno lako limeweza kuhubiriwa, na ndivyo tunavyoomba kwamba amani ikiendelea tutaendelea kushuhudia amani hii na injili yako kutangazwa, maana ni mapenzi yako watu wote waufahamu ufalme wa Mungu kwa njia ya huyo uliyemtuma aliyebeba dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Asante Bwana, bariki taifa hili, bariki viongozi wetu, uwape moyo wa kuendelea katika moyo huo. Tunaomba hivyo katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Katika vyanzo sahihi vyenye nia ya kuleta umoja, mshikamano na upendo katika taifa letu. Na tunakataa kwa jina la Yesu taarifa zote za uongo, za uzushi na za kuleta vurugu katika nchi yetu. Tunaomba zikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kawasaidie waandishi wote wa habari, kawasaidie wamiliki wa vyombo vyote vya habari katika nchi yetu ya Tanzania, wakaandike taarifa za habari na wakazitoe ambazo zitaleta amani na utulivu kwa nchi yetu ya Tanzania. Wasaidie wajiepushe kutangaza matokeo yasiyokuwa sahihi, lakini wakatoe matokeo ambayo yanatoka katika mamlaka na katika sehemu sahihi, yaliyothibitishwa na kuidhinishwa kwa mujibu wa sheria zetu za nchi yetu, ili zilete matokeo mazuri kwa wananchi wetu.
Tunaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni utasaidia vyombo vyetu na waandishi wetu, utawapa hofu na utawapa moyo wa upendo na uzalendo katika nchi yetu. Tunaamini, tunaomba kwa sababu Bwana utatusaidia katika jina la Yesu, amen.
Mfalme mwenye nguvu uliyejaa utukufu na uweza, uinuliwe sana na utukuzwe. Naliinua kanisa lako la Tanzania ambalo ulilinunua kwa damu yako ya thamani, na neno lako linasema kila atakayelitia jina lako ataokoka. Tuko hapa kuliita jina lako ili utuokoe katika kila hatari ambayo inatetesi mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo. Ninapoliita jina hili linatuokoa sasa. Hili jina likalinde mipaka ya Tanzania, kila kona na kila roho ambayo iko nyuma ya kila mtu atakayesababisha umwagikaji wa damu. Yeyote ambaye atasababisha, atafanya njama, huyo yeye na watoto wake ndiye akabebe gharama hii, na hili jambo lisitokee katika anga hili. Roho chafu inayokusudia tumwage damu haitafanikiwa. Kama watumishi wako, tutakalolifunga duniani litafungwa mbinguni. Kwa hiyo ninafunga kila aina ya vita isitokee katika nchi hii kwa mamlaka ya mbingu, katika jina la Yesu, amen.